Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa na hii leo bwana. Sorry bwana, inahusiana na performance ambayo imetokea kule Marekani kutokana na mapokezi ambayo ameyapata mtu mzima Harmonize Konde Boy kule Marekani. Bwana ni noma kweli kweli, jinsi mtu mzima Harmonize alivyopokelewa kule, na yeye mwenyewe ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram the way watu walivyokuwa na hype, yani vibe lilivyokuwa pale Marekani wakati ana perform katika lile tamasha la One Africa Music Festival, ambayo ni tamasha moja kubwa sana ambalo linawashirikisha wasanii wa Afrika kwenda kutumbuiza pale Marekani, na lilifanyika Oktoba 1 kule New York Marekani. Na Harmonize alikuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao walipigiwa kura nyingi sana mtandaoni ili apate nafasi hiyo, na yeye alishirikiana au aliungana na wasanii wengine wakubwa tu hapa Afrika kwenda kuperform. Na show ya Harmonize bwana ilikuwa ni balaa zito, the way alipopokelewa. Hebu sikiliza kwanza vibe hapo. Yeah, so hiyo ndo vibe ambayo lilo happen kule New York Marekani, ambapo yeye mwenyewe Harmonize kupitia kurasa wake wa Instagram ameposti kipande cha video hiyo akaandika kwamba New York love, love you, Tembo Attitude, the biggest song in the world. I see you next time. Los Angeles, you are next 1 October 9. You are next 1 October 9. Kwa hiyo mnamo kwamba hapa Harmonize ameandika kwamba bwana, upendo niliopata New York nikiwa kama Tembo na Attitude ndio ulikuwa wimbo mkubwa sana duniani, na tutaonana na nyinyi tena nafasi wakati mwingine, lakini Los Angeles nyinyi mnafuata mnamo tarehe 9 Oktoba. Kwa hapa alikuwa na announce kabisa kwamba mnamo tarehe 9 Oktoba bwana, ni kwamba Harmonize atakuwa tena na show kule Los Angeles, Hollywood kwenyewe kule Marekani. So ukiachana hilo ni kwamba mambo yamekuwa ni moto kweli kweli, huku Bongo sasa kutokana na performance ambayo amefanya Harmonize kule Marekani, Bongo huku bwana imekuwa ni gumzo. Kwa mfano kuna page hapa imeposti picha ambayo imesambaa sana, ambapo Karima Story mwenyewe ameichukua na kuiposti, ameandika kwamba kuna picha ambayo imesambaa ambapo kuna mtu ameandika kwamba Konde Boy ndio msanii anayepeleka Bongo Flava duniani, apewe bendera kwani anawakilisha vyema nchi yetu. So hili sio neno la kwanza kabisa kulisikia, kwa sababu hata juzi tu hapa Babu Tale ambaye ni meneja wa WCB pale alishawahi kusema kwamba Harmonize anaitangaza Tanzania na Kiswahili kwa ujumla, kwa anafanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo watu hawapaswi kumbeza, bali anatakiwa apate sapoti na upendo na kwa ajili ya kwa kazi kubwa anayoifanya, kwa sababu huwezi kumlinganisha Harmonize kwa kazi kubwa anayoifanya kutangaza Kiswahili katika nyimbo zake, anaimba kwa Kiswahili, na wasanii ambao wanaimba kwa Kiingereza. Wao kidogo hali yao inakuwa ni rahisi sana, kwa sababu wao wanaongea lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo muziki wao unapenya kiurahisi zaidi katika nchi za watu, tofauti na Kiswahili. Ukiona mpaka mtu ameenda kuperform Marekani, ameenda kusimama jukwaani na wasanii ambao wanaimba Kiingereza, ujue kabisa kwamba ni balaa zito. Kwa hiyo ni kazi kubwa sana ambayo anaifanya Harmonize Konde Boy. Sokari ameposti hiyo afu akaandika kwamba aliyeandika haya naomba apewe ulinzi. Harmonize anashangaa mpaka sasa hivi kwa nini hajawahi kupewa bendera. Ameandika hivyo Karima Story. Lakini ukiachana hilo, kuna issue nyingine tena hapa ambapo mmoja kati ya wasanii ambao wanamsupport Harmonize Konde Boy ambaye ni H Baba, na yeye pia alikuwa na mengi sana ya kuzungumza baada ya performance au show ambayo ameifanya mtu mzima Harmonize kule New York Marekani. Hebu msikilize pia hapa H Baba.
H baba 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 H baba. E bana, nataka niwaambie kitu kimoja sasa. Show mmeona? Haya. Kama nyinyi ni waungwana kweli, hiyo timu yenu mnaungwana, postini sasa hiyo show ya Harmonize. Ila ninavyojua mlivyo na roho mbaya, hamwezi kuposti sababu mna roho mbaya mno. Hizo show za Harmonize mlizitaka nyinyi, mmeomba, lakini sio Bahati yenu. Huu ni muda wa Konde Gang for everybody. Huu ni muda wa H Baba. Huu ni muda wa Harmonize na H Baba. Watu mnaumia sana. Kwa nini mnapenda kujiumiza jamani? Msijiumize sana. Game lishabadilika, wakati wenu umekwisha. Huu ni wakati wa Konde Gang for everybody. Mpaka show zenyewe mnahangaika sasa hivi mna haha. Niambie mmepiga show lini ya kulipwa? Hata mtu tu awape shilingi 20,000 tu mpige show, mniambie leo wapi mlilipwa? Show zenu zote za bure. H baba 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 baba.
Yeah, so hayo yalikuwa ni maneno ya mtu mzima H Baba kuhusiana na mustakabali mzima wa show ambazo amezianza kuzifanya au anazoendelea kuzifanya Harmonize Konde Boy kule Marekani. So ni kwamba mambo yamekuwa ni moto kweli kweli, ambapo watu sasa wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na issue nzima ya kwamba Harmonize anapeperusha bendera ya Tanzania. Kwa mfano kuna mtu hapa amesema bwana, kuna mtu amesema bwana, bora tumpe Mwijaku kuliko huyo Kima, huyo anaitwa Ano wa TZ. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Makule Jacqueline amesema bwana, akipewa mtamkuta ameiunguza, amegeuza kuwa shuka. Kuna mtu mwingine hapa ameandika kwamba mzee wa kijiti, huyo anaitwa Bill Movies ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa bwana, mna kichaa nyinyi, alafu akafyonza. Kuna mtu mwingine amesema huo ni ukweli kabisa, huyo anaitwa Christian 275. Kuna mtu mwingine bwana anaitwa Junior Bilimia amesema kwamba ya kiukweli naomba apewe ulinzi. Kuna mtu mwingine amekuja ameandika bendera kwa nyoko. Kuna mtu mwingine amesema bwana mbona vema. Kuna mtu mwingine kari wewe una vituko sana, umeona uandike hivyo ili upate hela, hamna lolote. So ni kwamba comment zimekuwa ni nyingi sana tofauti tofauti kuhusiana na hiyo situation nzima, lakini Harmonize bwana ni kwamba ndo hivyo tena, ameenda kuperform kule Marekani na vibe lilikuwa ni la hali ya juu na watu wamekuja kuzungumzia hiyo issue. Lakini ukiachana na hilo pia vile vile H Baba aliweka pia caption na akaweka post ya kipande hicho alichokuwa akiimba Harmonize, akasema kwamba bwana samahani hapo nilijua kwamba ameandika kwamba samahani hapo ni wapi? Nauliza tu samahani lakini au imeeditiwa. Afa akaendelea kusema kwamba bwana wimbo wa Attitude ndio wimbo wa dunia na nimepata taarifa kwamba Justin Bieber anataka kufanya remix ya Attitude. Sauti yangu itaweza kweli? Ngoja nione kiuno atajitahidi ila sijui. Harmonize Awilo Longomba, asanteni sana. So haya amekuwa ni maneno pia ya H Baba, amedokeza kwamba kuna remix ambayo inatakiwa kufanyika kutoka kwake Bieber, na hiki sio kitu cha kushangaza sana kwa sababu tumeshaanza kuona kwamba Justin Bieber bwana amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakivutiwa sana na muziki wa kutoka Afrika, kwa sababu hivi karibuni tu aliomba remix afanye katika wimbo wa mtu mzima Wizkid ambao unakwenda kwa jina la Essence. So ni kwamba wasanii wengi sana kutoka Marekani wamekuwa wakivutiwa sana na mziki kutokea pande hizi za Afrika. Kwa hiyo hiki haiwezekani ikawa ni kitu cha kushangaza sana, lakini all in all tusubirie tuone nini kita happen. Tutakuletea update pia kuhusiana na hilo swala kiundani zaidi. Lakini ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section kuhusiana na hii situation, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.